Hey, yo, it's your girl Nandi, aka the African Princess, one and only girl in TZ. Unaangalia MasasiTV Online.
Kaka, samahani, hivyo nahusika na umeme?
Bila samahani, vipi umeleta mapene?
Wananchi tunaumia, hivi mambo gani haya?
Hata mafundi wanaumia hadi tumeagiza waya.
Wafanya biashara.
Ya, wananchi wanaumia, hivi mambo gani haya? Hata mafundi wanaumia hadi tumeagiza waya. Wafanya biashara ice cream hazijaganda, hatuhitaji papara kwenye nguzo kupanda. Mnakata mnawasha, mnakata mnawasha, hivi hamuoni kama mnajaribia? Tunakata tunawasha, tunakata tunawasha, sababu kuna vitu inahitaji kujaribia. Ya Ishoboy Erry Classic, mwanaume fulani. Umeme, tunaanza na umeme. Umeme ni ngoma fulani hivi ambaye tulijaribu kufikiria kupata kitu fulani cha utofauti. Unajua msanii ukiwa mwanamsanii sana sana wa hip hop, unatakiwa saa zingine uwe na mada fulani ambayo unaielezea sana sana katika hii jamii yetu. Kwa hiyo Erry Classic kaingia studio, baada akaniambia kuna beat kali pale inatakiwa ifanyiwe ngoma, lakini ni beat fulani ambayo kama inahitajika topic fulani. Nikamwambia hii ngoma inahitaji nitulie nayo, lakini pia ni nyimbo ambayo nimeandika wiki moja, siku 7. Ni ngoma fulani kwa sababu kuandika siku 7 sio kwa sababu ya nyimbo ngumu, but kuandika kitu ambacho kitaendea wananchi, watu wakasema kweli huyu jamaa kaandika. Yaani wenyewe ukiangalia ni dialogue fulani hivi, yani anaimba huyu anajibu. Sababu ilikuwa yule ni ndugu yangu ambaye tunamswitch kwenye upande wa rap, wale watoto waweze kufika level fulani kama kaka zao na sisi tulipofikia. Hatujafikia kwa ukubwa huo, ila kuna ndugu zetu ambao kwa niliona udogo ana kitu fulani cha kufanya kikubwa, naye watu wakamwamini, kwa hiyo nikampa. Mimi ndo songwriter wa ile nyimbo, verse zote zinazoziona nimeandika mimi mwenyewe. Isingekuwa vizuri unajiuliza mwenyewe na unajijibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikamtafuta yule nikampa. Lakini pia ile ngoma imeimbwa chorus na watu wawili, Omiliza na Stanza. Watu wakajigawa. Omiliza alikuwa upande wa Kiss Boy kwamba umeme wamekata, lakini Stanza akawa upande wangu mimi meneja kwamba umeme wamewasha. Kwa hiyo ile ngoma imepigwa na watu wanne. Yes, sababu ya kuonekana Stanza hayupo kwenye ile video, siku tunaingia location kushoot, Stanza alikuwa amesafiri, akamwambia usiku atafika. Si tupo mpaka usiku pale saa 4. Yeye amefika ila hajafika location. Akapigiwa simu akasema afuatwe. Kwa hiyo tukamwambia wewe utamalizana na director kwa muda wako, atakushoot wewe kama wewe peke yako. Alafu ikiisha mtatuambia. Kwa hiyo ikaonekana bado kuna changamoto wa director na Stanza kuweza kuwa pamoja kumiti, wakafanya kichupu. Na changamoto ambayo nilikutana nayo sana, tulikutana nayo siku tunafanya hiyo video ya umeme. Unajua tuliingia location, tunaenda location hatujui vifaa baadhi tutavipataje. Kwa hiyo bahati nzuri tumeenda, tumefika tu location, watu wakapenda jinsi idea ilivyo, kwa hiyo ikaonekana support kubwa. Kwa sababu support ilikuwa ni kubwa, watu wengi na kila mtu anataka aonekane. Kwa hiyo bahati nzuri kila kitu kilikuwepo sawa, tulirudi, tulichukua muda mrefu sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kilikuwa sawa na tuliweza kukamilisha lile swala. Na kitu ambacho changamoto zilikuwa ni hizo nyingi sana, ila tunashukuru kila kitu kilikuwa okay. Umeme video ni nyimbo ambayo nashukuru imepokelewa sana, yani katika nyimbo zangu ambazo zina feedback nzuri pamoja na ya umeme, kwa sababu mimi nimeimba mziki, nimeanza huu mziki ni muda mrefu sasa hizi, lakini hii ndio video yangu ya kwanza kabisa official, na ndio maana nimefanya nyimbo fulani ambayo iwe ya mada, ili mtu atakapokuja kuniona ajue huyu jamaa kweli ana kitu fulani kichwani. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa makubwa, yani sikutegemea hata wadada zetu watoto wa kike wanakuambia da, tumependa hii beat. Sio swala dogo mtoto wa kike kwambia nimependa hii beat alafu ni ya hip hop. Sio swala dogo. Kwa hiyo naona kabisa feedback ni kubwa. YouTube ipo ile nyimbo, watu wameingia sana, msubscribe wamejaa pale. Ngoma imewekwa pale katika mimi niko Monsters pale lebo. Kwa hiyo video ipo katika YouTube ya Monsters Music Worldwide. Ukiingia YouTube ukisearch pale umeme video, ukiandika tu umeme video inafunguka pale, kutana na Erry Classic featuring Kiss Boy. Lakini pia kwenye Instagram yangu natumia Erry_classic, ukiandika hivyo inafunguka pale. Kwa hiyo kwenye my bio yangu pale ukifika, ukifungua bio yangu ukiclick tu inakudirect moja kwa moja YouTube, unaweza kuitazama ile video. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya MasasiTV Online. Hala.
Sifa.
Wamewasha, wamekata, au mafundi wanafanya mchezo.
Ondoa shaka, blaza kaka, mafundi wetu wanasolve tatizo.
Wamekata umeme, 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 umeme.
Wamewasha umeme.